Nianze kwanza kwa kuwapongeza sana Tanzania Tennis Association kwa maandalizi haya na kufanikisha mashindano haya ya kimataifa ya mashindano ya tennis kwa vijana wenye umri chini ya miaka 12. Kwa hiyo ndiyo mashindano ya nchi za Afrika Mashariki ambayo hufanyika, lakini yamefanyika hapa leo katika uwanja wa Gymkhana, na participants ndio mataifa huwa yana participate mataifa 12, lakini yameshiriki mataifa manne. Tumeona Kenya, tumeona Uganda, Burundi, lakini pia na vijana wetu wa Tanzania wenye umri chini ya miaka 12. Kwa hiyo hichi kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kina manufaa makubwa sana. Siku zote katika maendeleo yoyote, program inayohusisha vijana ndio huwa program kipaumbele, kwa sababu tunapozungumzia maendeleo huwa tunatakiwa tufikirie next generation. Kwa hiyo tunapozungumzia hawa vijana chini ya miaka 12, ndio yani tunatarajia kwa vijana hawa ndio tunatarajia kuwa masuperstar wa miaka ijayo. Yani baada ya miaka 10, miaka 20, hawa vijana ndio tutakaokuwa tunategemea. Kwa hiyo ni moja kati ya programu ambayo kwa kweli tunawapongeza sana chama cha tennis kwa ushirikiano huo na kuweza kufanikisha mashindano haya. Kama hivi tunaona sasa hivi Wakenya wanatoka hapa wanaelekea airport kwenda safari kurejea nchini kwao. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kweli kwanza tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza ushirikiano na mataifa mbalimbali. Ile unaona kabisa hata ukiongea na wageni unaona kabisa kwamba ile comfortability ambayo walionayo ni kutokana na hali ambayo tunayo Tanzania ya amani na utulivu tulionayo, lakini pia na hata yani diplomasia kupitia michezo ku strengthen ushirikiano ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunaishukuru sana serikali na tunawapongeza, lakini waandaaji wa mashindano haya ambao wamefanikisha na kuweza kumalizika yakiwa katika kiwango cha juu na kila aliyeshiriki umeona kabisa vijana wana enjoy.
Sasa mbali na hilo, umezungumzia pia uwezekano wa kujengwa kwa viwanja katika baadhi ya
Na kingine ambacho tunasisitiza, na hata Mheshimiwa Waziri ndo alikuwa aje leo hapa, Mheshimiwa Dr. Daniel Damas Ndumbaro, lakini kutokana na majukumu yake mimi ndo nimemwakilisha hapa, ni kuzungumzia kuhusiana na masuala ya miundombinu ya michezo. Tennis ni miongoni mwa michezo ambayo ni kipaumbele, na ndio tulikuwa tunaongea na viongozi hapa na nimewajulisha kwamba tuna program ya ujenzi. Hivi ninapozungumza, kwa mfano katika project ile ya Dodoma pale viwanja vya michezo Nane Nane, uwanja wa tennis ni miongoni mwa viwanja ambavyo sasa hivi unaendelea kujengwa. Lakini pia hata katika ile recreation ambayo tunajenga hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, tennis ipo. Lakini pia tuna kituo cha michezo kule tunajenga katika chuo cha maendeleo ya michezo Malia, uwanja wa tennis upo. Kwa hiyo tennis ni miongoni mwa michezo ambayo kwa kweli tunaona kabisa kwamba na kwa ushirikiano huu hapa ambao chama cha tennis kinafanya na BMT, tunaona kabisa kwamba tunakoelekea tennis tunaelekea kwenye kufanya vizuri na hasa specifically katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama miundombinu kwa kweli serikali inatambua hilo, na ndio sababu katika project tulizonazo uwanja wa tennis vimo katika ujenzi wa hivi viwanja ambavyo tunajenga vya michezo mbalimbali.
Mashindano yaliyoanza tarehe yaliyoanza yamemalizika leo na yamemalizika leo salama, tunashukuru. Mashindano kwanza nishukuru kwa kuyapata ya mashindano, sababu hizo nchi zote tunaziona wenyeji wote walitaka wawe host, lakini sisi ndo tumefanikiwa kuyapata, na nafikiri pia tumepata fursa, pengine next year pia yatakuwepo hapa hapa, kutokana na ITF coordinator ameona na amesema ameandaliwa vizuri na amekwenda vizuri. Hilo namba moja. Mashindano yalikuwa mazuri, watoto wamecheza mashindano, lakini hatukufanya vizuri, lakini hilo tutakaa chini na makocha na mkufunzi wa ufundi Tanzania, mkurugenzi wa ufundi. Nafikiri wana meeting leo na makocha pia kulizungumzia hilo. Next time itabidi tujiandae mapema, timu iende kempu mapema. Kutokana na kutokufanya vizuri, naweza kusema ni kuchangia kwa matumizi ya viwanja, kwa sababu kama hapa wana na shule hapa wanakuja wanafanya mazoezi mara mbili kwa wiki, ambayo ni Jumamosi, Jumapili. Haitoshi ukiwa kuna mashindano yanakuja mbele yako. Kwa hiyo hao wenzetu hao wanakuwa wanapewa camp wanafanya sasa na sisi itabidi huwa tuna mahusiano mazuri na Wizara ya Elimu na kila kitu, tunaweza kuomba mashindano yajayo wapate hata fursa ya kukaa camp wiki mbili kabla ya Kuingia kucheza mashindano kama haya. Mashindano haya ni mazuri kwa wachezaji wetu ambao wengi hawayajui, walikuwa wanayasikia nje huko, lakini sasa tumeyaleta nyumbani na wameona watoto wenzao. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika miaka 4 nafikiri hii ni hatua kubwa sana tuliofanya mpaka sasa hivi. Tunashukuru pia Baraza la Michezo na serikali kwa ujumla, tulishirikiana nao vibali na kila kitu mpaka tumefikisha siku hii ya leo.
Na mara baada ya mashindano hayo kumalizika, labda kwa sasa mnatarajia kuna kitu gani kipi ambacho kinatarajia?
Unajua program zetu hazilali. Hapa tuna program hata ukija Jumamosi, Jumapili, watoto kuanzia miaka 5 wanafundishwa, watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo tunajenga timu kuanzia umri mdogo mpaka akifika miaka 8 ameshaanza kufocus kuingia kwenye timu. Na makocha wanajitolea, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa na mashindano mengine ya pengine ya ndani na hapa hapa Tanzania, kwa sababu kabla ya haya walicheza mashindano kama matatu Morogoro, Arusha na mpaka kufikia ya leo. Unaona, kwa hiyo kuandaa watoto haina likizo. Hiyo ni ongoing program, haipumziki. Sababu hata wakiwa likizo lazima wanafanyishwa hiyo nani mazoezi.
Na labda pengine kuna lingine ambalo kocha alizungumzia kuhusiana na ushiriki mdogo wa timu ya Tanzania sasa labda mashindano yale ya kimataifa, ndio kitu kikubwa ambacho kimewafanya wafeli katika mashindano hayo. Labda ili kama chama mnalionaje, mnalichukuliaje kwa upande wa
Hili kama chama tunalichukulia uzito, lakini nikisema ni mdogo ndio, lakini Januari walienda Burundi, wamecheza Burundi. Unajua huwezi kutravel every month, hiyo itakuwa ni ngumu. Kila mwezi huwezi kupeleka timu nje, lakini Januari wamecheza Burundi. Kabla Januari ilikuwa ni Juni walicheza Uganda. Unaona, kwa hiyo na haya mashindano ya ndani unachanganya humo humo, ni mazoezi tosha. Umeelewa kwamba sisi tujenge tu kutokana na kuona wenzetu walivyofikia na makocha wetu, ni kwamba waongeze siku za mazoezi. Mimi naweza nikashauri waongeze siku za mazoezi, watoto wakae kichwani kwenye damu, kwa sababu unajua kuna nchi nyingine wana full confidence. Kujenga confidence kwa watoto ni kitu muhimu, kwa sababu timu nyingine wanakuja hapa wanajua naenda kushinda, wanasema kabisa here I'm going to win, wameshajenga, wana confidence. Unaona, kwa hiyo sisi tujenge confidence kwa watoto, wajielewe kwamba sisi tunapopambana lazima tushinde. Unaona, lazima tushinde, na ndio maana unaona hata mmoja alifungwa pale wa Uganda alilia, kwa sababu na alicheza vizuri kweli, unbelievable, alicheza vizuri sana. Unaona, kwa hiyo ni kwamba hatukatai makocha wanafanya kazi ngumu, lakini sasa mnapofungwa inabidi mnatafuta mbinu mpya. Mnapofungwa mnatafuta mbinu mpya. Unajua kama timu zetu za mpira wa miguu akifungwa mfululizo hasa na mtani anafukuza kocha. Umeelewa? Sasa na huku sisi ni kujenga.
Kwa majina naitwa Habonimana Rashid Alfred.
Na mimi naitwa Ubungu Abdul Karim.
Na kwa sababu tumechukua hii kombe, najisikia furaha kurudi nyumbani na kombe.
Mashindano kwa ujumla ilikuwaje?
Alikuwa vizuri, hata kama tulipambana tukachoka, lakini ilikuwa vizuri.
Tumeona mchezo wa mwisho mkiwa wapinzani wenu Uganda wakileta upinzani wa hali ya juu bila shaka. Kulikuwa na changamoto gani katika mchezo wenu?
Katika mchezo changamoto ilikuwa kwa sababu mimi nilianza vibaya. Nimeanza nacheza vibaya, napiga mpira mingi nje, mara sijui napiga file. Lakini pointi za mwisho za tie break na super tie break nimejikaza nikacheza vizuri, nikatia mpira ndani.
Nini siri ya mafanikio yako mpaka kupata ushindi?
Siri ya mafanikio ni kukuwa tu na effort ya 100%.
Unatamani Kuwa kama nani mchezaji wa tennis wa kimataifa?
Unahitaji kuwa kama mchezaji gani?
Djokovic.
The competition was really good. I enjoyed playing here. It was a good tournament, and I'm happy we had the chance to win for the girls and come second place for the boys. That's really good achievement, yeah.
What's the challenge for the competition challenge?
Oh, the challenge was sometimes you were asked to play when we were not really prepared, and you had to warm up in time and get everything ready before the match has started. So then that kind of was a challenge in this here. Yeah.
Maswali? Say anything for the people of Kenya
For the people in Kenya
and East Africa.
and East Africa, if you play tennis or any other sport and you're representing Kenya or East Africa, keep on working hard so that you can take the winning trophy home and do your best every single time you're on the court or in the swimming pool.